Mkulu kaza kuza kalasa kunza kuza kalamsi gwana geta matsi wagenda matsi wala msigwana nengiki imwana ndo toka yake.
Chewa! Chewa! Chewa!
Kucha kulangala.
Safi sana wanahimaya yangu. Wanahimaya yangu wa himaya hii ya Pangawe, kuna mambo yanafanyika hapa, haya ni furahishi, yanakwenda ndivyo sivyo. Himaya imeharibika, hata nyinyi wenyewe mnaona mwelekeo unavyokwenda. Uongo?
Kweli kabisa chifu.
Uongo?
Kweli kabisa.
Uongo Malkia?
Kweli chifu.
Nisingependa kabisa ifanyike hivyo. Sasa basi, najua kuna wengine hapa nikiweka vikao hawahudhurii, wanakuwa kiburi.
Kweli.
Hata mtoto wangu mimi hajafika kwenye hiki kikao.
Kweli.
Mkawafikishie, na Malkia mfikishie mwanao. Kuanzia hivi sasa natunga sheria za hii himaya kwamba yoyote anayekosea akaonekana anakosa na ikanifikia mimi na washauri wangu hawa, anapata adhabu na adhabu yake ni kuuawa. Mmenielewa? Maana siwezi nikaongoza himaya haina mwelekeo, hawafuati utaratibu, hawauogopi uongozi. Siwezi. Ni upumbavu na utakuwa ujinga chifu anayeongoza watu ambao hawafuati sheria. Sitokuwa sawa na hilo. Naomba mnisamehe wazee wenzangu. Mwafikishie taarifa wasiofika kwenye kikao kwamba yoyote atakayeonekana ana makosa atauawa, haijalishi kama malkia, mtoto wa chifu au mwanahimaya yoyote, hata washauri wangu. Akikosea adhabu ni kuuawa.
Sawa chifu.
Chewa!
Kucha kulangala.
Chewa!
Kucha kulangala. Kucha kulangala.
Haya, sasa mnaweza mkatawanyika muendelee na shughuli zenu. Asanteni sana.
Kaa chini. Unanitumbulia macho nini? Si ndio wewe unayefurahia anachokifanya mdogo wako?
Mimi sijui chochote kaka Kizigo, sijui chochote kaka yangu. Mimi sielewi.
Hujui chochote na maana anachokileta wewe hauli?
Kweli uwaga analeta, lakini kama akileta ananiambia labda nimetoka kwa rafiki yake. Mimi naelewa, mimi sijui.
Sasa siku zote mimi nalalamika naibiwa mazao yangu, naibiwa mazao yangu, kumbe huyu Chali ndo anayefanya vitu kama hivi. Na likiendelea hili nitakufanya kitu kibaya sana. Na ikiwezekana nitalipeleka kwa chifu.
Hapana kaka, huko yasifike, huko yasifike kabisa. Usiende kumwambia chifu lolote lile. Ukimwambia yatakuwa makubwa. Naomba na kuomba msamehe mara ya mwanzo na ya mwisho leo. Samahani.
Mnajua hilo. Sasa nawasamehe kutokana na hali yenu.
Kwa hili ninaondoka. Nishamaliza. Na siku nyingine sitaki nijulie hili jambo.
Banzi. Hivi Banzi kweli wewe hujaona kazi zozote zile za kufanya mpaka uende kwenye shamba la mtu ukachukue ndizi kweli jamani kweli? Eh? Au unataka tuzalilishane hii himaya yote tujulikane sisi maskini kiasi gani? Kama maskini wetu unajulikana, kisa maisha magumu ndio hivi jamani kweli? Mimi Banzi sipendi. Sipendi Banzi.
Nisamehe dada.
Yaani sitaki kabisa. Unanielewa? Na endapo kama ingekuwa chifu analisikia hili jambo, mambo yanakuwa makubwa.
Nishakuelewa dada.
Unanielewa vizuri? Mimi sipendi shauri zako. Mambo ya kijinga mimi sipendi. Na siku nyingine Banzi yakijirudia, naomba hapa kwangu mimi sipendi, sitaki uniletee tatizo lolote. Nimeshakwambia hivi.
Wakulu tumekuja hapa. Tumekuja kutambika, tumeleta ilipoza huyu mwana katenda makosa kwenye himaya yetu. Kwa hiyo tunaomba wakulu mtulie. Tunaomba mtulie, tufanye kazi yetu. Tunaomba, tunataka tumsafishe asafishike kusudi himaya yetu iwe salama. Kaa chini. Kunywa dawa upate nafuu kusudi himaya yetu iwe salama na mwenyewe uwe salama. Usikia? Jitahidi kunywa, jitahidi usisikilizie kunywa. Kunywa.
Kwema ulikotoka?
Si kwema mkuu.
Si kama vipi? Amekukimbia ama?
Hapana, yule binti amekufa.